Kuna hili ambalo mwenyekiti wenu alisema kwamba ni nguvu ya umma ndio imemtoa. Of course ni swala ambalo lilikuwa ni tuseme imekuwa frontline au headline kwa sababu ya hiyo ambayo ilikuwa inataka kujengwa taswira kwamba labda amesamehewa au anapendwa sana au amekuwa favored kwa kutolewa sasa naweka kwenye mabano, au kutoka gerezani. Lakini ili kupanua zaidi mjadala, watu wengi wakasema hiyo nguvu ya umma, kwani waliandamana si mwanzoni tu wakaacha kuandamana, kuna nguvu gani ambayo ilifanyika? Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu mkubwa sana kujadili hii swala la nguvu ya umma. Labda wewe kama mwanasiasa mkongwe na mtu ambaye umefanya siasa za katika siasa yenyewe, uwanja wa siasa, lakini pia naweza nikasema kwamba umekuwa mwanaharakati tokea ukiwa chuo, nguvu ya umma unaielewaje, na unaona kwamba zaidi ya maandamano kuna mbinu gani ambazo zinaweza zikatumika, na pia kwenda mbele tunaweza tukazitumia vipi mbinu hizi katika kudai katiba mpya? Karibu sana.
Hili swala limekuwa na nani na limeleta mkanganyiko sana, na kama utakumbuka siku zote mimi huwa nasema mtu mbaya na mwovu, hata nyumbani kwako ukivamiwa na majambazi wakija na bunduki, wewe hauna bunduki, ukipiga filimbi tu watakimbia. Filimbi haina nguvu kuliko bunduki, lakini tu kwa sababu wanafanya tukio baya na ovu, the fact kwamba umewaona na umeweza kupiga kelele, umeblow whistle, umeweza wanakimbia.
Yes.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinajengwa na kimetuletea ugomvi sana, na hata jana mimi nilikuwa kwenye grupu fulani ambalo niliunganishwa kipindi kile cha mwanzo na cha ishu hii ya mwenyekiti.
Ndio.
Hilo kundi lilikuwa limeandikwa Justice for Freeman Mbowe, lakini hilo kundi ukiangalia lilikuwa linaendeshwa na watu wengi sana wa ACT.
Ndio, ndio.
Watu wa Chadema walikuwa wachache sana mle, lakini ni kama ni kundi la watu wa ACT. Sasa kutokana na kuna kauli zilitoka mbalimbali hapa ambazo kwa kweli zilikuwa ni kuleta mpasuko kwenye upinzani, na actually mtu mwenyewe anayetaka kupambana na wewe ukimwangalia nguvu zake ground, kwa kweli kama unajua siasa za Tanzania, you know what I'm saying, hamna hicho kitu. Ni watu ambao tungeweza kuaccommodateana. Mtu kama una stronghold yako, tukusaidie, tukupush ili uweze kupata nafasi ya kuonekana kwenye siasa za nchi. Lakini ukitaka kuweka misuli unajidanganya kwamba Chadema itaweka mgombea na wewe uweke mgombea na CCM aweke mgombea, wewe ufanikiwe kuvuka mgombea wa CCM, ufanikiwe kuvuka mgombea wa Chadema, ni kitu ambacho kwenye siasa za huku ni ngumu sana. Sasa kumekuwa na ishu ambayo ilikuwa inapigiwa kelele na zilitoka kauli ambazo zilituletea utata sana kwamba bila kelele za Chadema
Ndio.
mwenyekiti angetoka mapema. Na mimi nataka niseme bila kelele za Chadema na wanaharakati na watu ambao wote walikuwa wanamtakia mema mwenyekiti, aidha kwa kuandika, kwa kutwiti, kwa kuongea, mwenyekiti angekaa ndani miaka hata 10 na pengine hata kesi isingekuwa imeanza.
Kweli nimekuelewa, nakubaliana na wewe, ni kweli. Kaka Heche upo? Karibu kaka Heche. Ulikuwa unazungumzia hiyo swala la nguvu ya umma, ukasema kuna jambo watu hawalielewi.
Nilikuwa nasema kama watu wangenyamaza, watu wangekaa kimya, nina uhakika mwenyekiti angekaa ndani muda mrefu sana.
Ndiyo.
Na ndio maana tulipokuwa tunaongea, watu waliotamani mwenyekiti aendelee kukaa ndani walikuwa wanatuambia kaeni kimya. Sasa madhara ya kukaa kimya Wakati yule anayekuumiza hujui atakuumiza kwa muda gani, anaweza kukuumiza muda mrefu sana, kwa sababu mtu amekanyaga kwenye mguu wako, alafu badala upige kelele upate msaada, unafikiri kwamba nikinyamaza ndio ataniacha, kumbe unazidi kuumizwa na unaumizwa muda mrefu.
Ndio. Mm.
Sasa nguvu ya umma inakujaje hapa?
Mm.
Kama tusingekuwa na watu ambao wanapiga kelele na nataka nieleweke hapa, kuna watu wengi sana wako magereza, hata kesi zao hazijaanza kusikilizwa, wana miaka 5, 6, 7, 8 mpaka 10 mpaka 11, na ukiangalia wanaonewa kabisa, kwa sababu hao watu hawajasemewa, umma haujakaa nyuma yao.
Mhm. Ndio.
Ndio maana mwenyekiti amesema, na hata watu wa serikali sio kwamba waelewi, walikuwa pale magereza kila siku wanaenda watu 150, wanaenda watu 200, wanaenda watu 60 kila Jumamosi na Jumapili, ukijumuisha wameenda watu 400 kwa miezi yote ambao mwenyekiti amekaa pale.
Mhm. Mhm.
Unasemaje kwamba hakuna nguvu ya umma ambayo imempigania mwenyekiti?
Mhm. Mhm.
Kwao hao wanaofikiri kwamba sio nguvu ya umma walitegemea kwamba waone watu wetu wanachoma tairi, wanafanya fujo, wanafanya nini. Sisi hiyo sio staili yetu ya kutafuta mamlaka.
Ndio.
Tumesema very clearly kwamba tunataka tushinde mamlaka ya nchi yetu kwa njia za kikatiba na za kisheria zilizopo, lakini kwa kubadilisha kwanza katiba mbovu iliyopo ili tuweke katiba nzuri itakayotuwezesha kushinda mamlaka vizuri bila mtu yoyote hata sisimizi katika nchi hii kuumia.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema tuna nguvu ya umma. Nguvu ya umma ya Chadema inakuwa portrayed katika vitu vingi sana. Kwa mfano Maria, nataka nikupe mfano.
Mhm.
Leo wakina mama wa Chadema wanatoka nchi nzima kwenda Iringa kwenye tukio la kina mama.
Ndio.
Ukiangalia karibia wilaya moja unakuta imetoa watu 10, 20 wameenda kule.
Mhm.
Hawa ni kina mama maskini kabisa wa chini kule chini kabisa.
Mhm.
Na unajua watu wa Chadema sio watu ambao wana uchumi mkubwa, kwa sababu watu wengi ambao wana uchumi wanajificha CCM. CCM ni sehemu yao, ni kichaka chao cha kujificha. Kama una maovu, kama una mahera mengi ambayo unajua utakuwa questioned, wengi wanaenda kujificha CCM.
Mhm.
Sio kwamba wote wanaipenda, lakini wanajificha huko kwa sababu wanahisi kuwa CCM ndio huko salama.
Mm.
Hawa wakina mama nchi nzima wamejichangisha shilingi moja moja, shilingi mbili mbili, wamekodi magari, watakwenda kulala kule Iringa, wanafanya tukio lao la kina mama, kesho kutwa wanarudi majumbani kwao.
Ndio.
Hebu fikiria upendo huo watu hao wanaoonyesha kwa chama chetu.
Mm.
Ifikirie tu katika hali ya kawaida kwamba kuna mwanamke ambaye yuko kijijini analima msimu mpaka msimu ndio anaweza kuona shilingi 50,000 au laki, kwa sababu watu walioko mjini wanaweza wasielewe, au mtu anayelipwa mshahara kila mwezi anaweza asielewe.
Mkubwa sana. Ndio.
Kuna mtu mmoja analima msimu wa mahindi miezi 4 ndio anaweza akashika laki, lakini amejitunza mwaka mzima, anasema lazima nitakwenda kwenye tukio la wanawake la Chadema, analipa nauli.
Maskini.
Kwa mfano nilikuwa naangalia watu waliotokea Tarime, nauli kwa mtu mmoja kwenda tu shilingi 65,000 na kurudi itakuwa shilingi 65,000.
Mm. Mm. Do.
Hawa hawana tajiri yoyote. CCM wakiwa wanataka kufanya tukio hilo, wanakwenda tu labda kwa Mo, wanamwambia tunahitaji fedha kadhaa tufanyie hii kazi, au kwa fulani au kwa fulani au kwa fulani.
Mm.
Hawana tajiri yoyote aliye contribute shilingi 100 yake.
Mm.
Kwa ndio maana sisi tumesema na nafikiri Fatma amezungumza vizuri na anaweza hata akawaamsha kutoka usingizini.
Ndio.
Connection ya watu wa Chadema na chama chao ni kubwa mno, na ndio maana hata wengine walikuwa wanaponda hapa juzi, umeona kwenye tweet wanasema mami nyororo, mami nyororo, na wao wanajiita ni wapinzani.
Mm.
Mtu kuchangia shilingi 1,000 yake kwenye chama anatengeneza connection kubwa.
Yaani. Mm.
Kwanza atafuatilia matumizi ya fedha yake kwa sababu amejinyima, na katika kufuatilia matumizi ya fedha yake anatengeneza accountability kwenye chama, na ni jambo zuri.
ambalo sisi tunali encourage kwamba kila senti moja ya mtu aliyetoa kwa ajili ya kufanya kazi ya chama ikafanye kazi ya chama.
Ndio.
Na mimi nataka nikwambie Maria, hofu kubwa iliyopo, kwa nini CCM wanazuia mikutano ya hadhara?
Mhm. Ndio.
Kwa nini wana discourage sisi tusifanye vikao?
Mhm.
Kwa nini wana discourage hata michango yetu? Kwa sababu wao hawawezi kuchangiwa. Kwa hiyo kwa sababu hawawezi kuchangiwa, wanaona bora tukose wote, tuwaharibie. CCM hawana sera.
Mhm.
Ukiwauliza hivi, nyie katika karne hii nyie ni chama cha aina gani? Chama cha kijamaa? Ni chama cha kibepari? Mko mlengo gani? Hawaelewi, kwa sababu hawana sera za kwenda kusimama kwa wananchi wakaeleza kwa nini kwa miaka 60 wako hapo. Sasa wanaamua ili sisi tusiende, ambao tuna sera tofauti ambazo tutawafungua macho wananchi, bora wasiende.
Mhm.
Yaani mtu anasimama, hebu fikiria, eti president wa nchi anasimama anasema tunazuia mikutano ya hadhara ili wabunge wawe na amani, wafanye kazi yao, kwa hiyo wasisumbuliwe kule.
Mhm.
Kwani mbunge ni mfalme? Sisi mbunge akiwa kule anabanwa kwa kupitia civil societies, kwa kupitia organization NGOs, kwamba hatekelezi wajibu wake vizuri, kwa kupitia wapinzani wake wanaohitaji nafasi yake.
Alafu kwa nini asisumbuliwe?
Nafikiri kwa maoni yangu, hiyo inamfanya mbunge awajibike zaidi kwa watu waliomchagua kama kweli amechaguliwa. Sasa unapozuia watu kufanya mikutano ya hadhara, unapozuia wananchi kupaza sauti kupitia watu wenye sauti kama vyama vya siasa, ili mbunge awajibike, ili serikali ijiendeshe vizuri, matokeo yake ni kulea ufisadi, ni kulea kutokuwajibika, ni kulea uchafu.